Mtazamaji wa PMTV, hii ni PM Sport Updates na langu jina ni Petro Mzigo, niko hapa kuletea yale ya kimichezo, dondoo kwa yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, utakuwa unafahamu Dar es Salaam Young Africans mara baada ya ushindi wa mabao 4-0 mbele ya CR Belouizdad katika mchezo wa kundi D wa kutinga robo fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo mengi yamezungumzwa hasa na mashabiki wa Simba, kitu ambacho of course kimemtoa mafichoni kocha wa klabu ya soka ya Simba Abdelhak Benchikha akisema kila kitu niachieni mimi. Kitendo cha Simba kulazimishwa suluhu ya ugenini kwenye mechi ya kundi B ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kisha Yanga kushinda mabao 4-0 mbele ya CR Belouizdad ya Algeria na kutinga robo fainali kupitia kundi D kimewachanganya sana mashabiki wa Msimbazi. Wao wanaamini chama lao lilistahili kuwa la kwanza kutinga hatua hiyo kama ilivyowahi kufanywa katika misimu mitatu kati ya mitano iliyopita. Lakini kocha wa timu hiyo Abdelhak Benchikha amewatuliza mashabiki hao na kuambia wamwachie yeye, kwani anajua anachokifanya na muda si mrefu watafurahi na roho zao. Simba inatarajiwa kuikaribisha Jwaneng Galaxy ya Botswana katika mechi ya mwisho ya kundi hilo itakayopigwa kwa Mkapa weekend hii, ambapo ushindi wa aina yoyote utaivusha Simba na kuingiza robo fainali kwa mara ya tano ya michuano ya CAF ndani ya misimu sita, ikiwemo moja ya kombe la shirikisho na nne za ligi ya mabingwa Afrika. Kocha huyo aliyetwaa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na CAF Super Cup msimu huu akiwa na USM Alger ya Algeria alisema mechi ya Jwaneng itakuwa ni zaidi ya fainali kwa Simba, kwani wanahitaji ushindi ili kusonga mbele na tayari amejua namna gani atawalazimisha na kuwalaza wapinzani hao. Benchikha alisema anautazama mchezo huo kwa jicho jingine na anatarajia kufanya baadhi ya mabadiliko ya kikosi chake ili kutengeneza zaidi mashambulizi tofauti na michezo iliyopita, na kwamba mashabiki wasiwe na presha kabisa. Mechi ijayo ni zaidi ya fainali kwetu, tunahitaji ushindi na tayari tumeanza kuandaa namna ya kushinda. Mambo ya ufundi niachiwe mimi na benchi zima, tunajua nini tutafanya. Lakini nawaomba mashabiki na wanachama wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi zaidi katika mechi hiyo. Aliyesema Benchikha hayo aliongeza timu hiyo kwenye mechi nne za makundi ya msimu huu na kuvuna pointi 5 ikishinda mara moja na kutoka sare mechi mbili na kupoteza mara moja. Benchikha aliongeza kuwa ni mechi ya kihistoria kwa kila mmoja wao na wanaamini itawezekana, na pia watawashangaza wengi kwa namna watakavyoanza na kumaliza mechi hiyo. Simba na Jwaneng wana fainali wa msimu uliopita wa michuano hiyo Wydad Club Athletics ya Morocco, kila mmoja ina nafasi ya kuifuata ASEC iliyotangulia robo fainali kutoka kundi B. Hivyo kuanza mechi za mwisho zitakazopigwa siku na muda mmoja kuwa na utamu wake, kwani wakati Simba ikimalizana na Jwaneng, Wydad wao watakuwa nyumbani kuwakaribisha ASEC ambayo tayari imeshafuzu kwa kukusanya alama 11 katika mechi tano za awali ilizocheza hadi sasa. Simba na Wydad kila moja na pointi 6, lakini matokeo baina yao yanaibeba Simba kama zitamaliza zikilingana kwa alama, kwa vile matokeo ya jumla timu hizo zilipokutana, Simba ina jumla ya ushindi wa mabao 2-1 katika kundi B. Kwenye kundi hilo imebaki nafasi moja tu ya kufuzu robo fainali mara baada ya ASEC wenye alama 11 kujihakikishia kusonga mbele wakiwa kileleni, wakati Jwaneng wakiwa mkiani na pointi zao 4 tu. Hata hivyo, rekodi zinaibeba Simba inapocheza uwanja wa Mkapa kwenye mechi za CAF, kwani tangu msimu wa mwaka 2018-19 katika mashindano yote imecheza jumla ya mechi 24 na kupoteza mbili tu, ambazo ni ile waliochapa mabao 3-1 na hao hao Jwaneng na kuondosha katika duru ya kwanza ya ligi ya mabingwa mwaka 2021 kwa bao la ugenini mara baada ya mechi ya kwanza kushinda mabao 2-0 ugenini na matokeo ya jumla kuwa mabao 3-3. Lakini pia ile ya msimu uliopita dhidi ya Raja Casablanca walipofungwa mabao 3-0. Wachezaji wa Simba Shomari Kapombe, Henock Inonga Baka, Mohamed Hussein Zimbwe Jr, Aishi Manula, Israel Patrick Mwenda, Sadio Kanouté, John Raphael Bocco, Mzamiru Yassin na Kennedy Juma ni wachezaji wa Simba waliokuwa kwenye kikosi kamili dhidi ya Jwaneng wakati wanapoteza mechi hiyo. Hivyo hii itakuwa ni mechi ya kisasi kwao. Endelea kufuatilia PMTV kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunajulikana kama PMTVTZ, lakini hapa hapa YouTube Endelea kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Petro Mzigo, tuendelee kupatana kupitia dondoo mbalimbali za michezo kupitia PMTV.